Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Last week zilifanyika tuzo za MTV VMAs na mmoja kati ya washindi kwenye tuzo hizo huko nchini Marekani alikuwa ni Jack Harlow, ambaye yeye alishinda tuzo nne, na moja kati ya tuzo ambazo alishinda ni kupitia single yake ya First Class ambayo ilishinda tuzo ya Song of the Summer, na kwenye hiyo category alikuwa akishindana na wasanii wengine kama Beyonce kupitia Break My Soul, Future na Wait For You, lakini pia Lizzo na About Damn Time, lakini First Class ya Jack Harlow ikameshinda kwenye hiyo category. Sasa siku mbili zilizopita msanii Burna Boy kupitia kwenye akaunti yake ya TikTok alishare hii ni video ambayo inaonyesha mashabiki wakiimba naye line to line single ya Last Last ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana tangu kutoka kwake, na tunaweza kusema ni kazi ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana kwenye mataifa mbalimbali, na hii tu ni kutokana na vile ambavyo mwitikio wa mashabiki pale ambapo amekuwa akiperform on stage na kuimba naye line to line kama hivi. Sasa hii ni video ambayo inaonyesha mashabiki kwa ukubwa zaidi, na msanii Burna Boy anasikika kwa mbali akifanya performance na kuachia mashabiki kuimba kwa hisia kubwa, na kwa juu akawa amesindikiza na neno lisemalo pale ambapo MTV wanasema kuwa Jack Harlow ndiye alistahili kuwa na Song of the Summer kwa kumpatia ile award, lakini pia kwenye caption akaja kuandika kwamba watu wengi wanaonekana kuumizwa sana, kisha kaka hashtag last last hashtag song of the summer, na hii kuonesha wazi kuwa ni kama amewapinga waandaaji wa tuzo za MTV VMAs kwa mwaka huu 2022 kumpatia Jack Harlow award ya Song of the Summer kupitia wimbo wa First Class. Nakumbuke kwenye tuzo hizi za MTV msanii Burna Boy hakuwa nominated kwenye category yoyote, na sio hivyo tu, hakuna msanii yoyote wa hapa Africa ambaye alipata nafasi kuhusu kwa kuwa kwenye nominations. Na kama nilivyokuambia, Last Last ni single ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Love Damini, na kwa mara ya mwisho kwenye chati kubwa ya kimuziki ya Billboard Hot 100 kwa nchini Marekani ilishika nafasi ya 63, lakini upande wa Spotify ikiwa imekwisha kufikisha streams takriban milioni 70 na upande wa YouTube ikiwa na zaidi ya watazamaji milioni 60. Sasa ukitazama single First Class ambayo yameweza kuitem ni kama wimbo ambao kustahili kupewa award ya Song of the Summer na kuwa Last Last ilitakuwa kuhusu kutokana na kufanya kwake mazuri ama makubwa ulimwenguni. First Class single ilishika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 kuanzia mwezi April. Ilikuwa pia ndo kazi ya kwanza ya Jack Harlow kushika nafasi ya kwanza tangu aianze career yake ya kimuziki. Na single hii ya First Class ilikuwa ikipatikana kwenye albamu yake inaitwa Come Home the Kids Miss You. Habari hii kwa sasa imekuwa kubwa kutokana kuwa kwa nchini Marekani wameweza kuiripoti. Nimeona hapa Hip Hop DX, Howard and Lock wameitoa, lakini pia reaction imekuwa ni positive sana kwa mashabiki kutokana kuwa kuonekana kuikubali zaidi single ya msanii Burna Boy Last Last, lakini wengi wakisema kuwa First Class single Jack Harlow alikuwa hajui, lakini ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani alipoitease tu upande wa TikTok ikamekwisha kufikisha takriban views milioni 30 kabla ya kuiachia official. Na licha ya mtazamo wa msanii Burna Boy kuamini kwamba kazi yake ya Last Last ilitakiwa kuingia kwenye hiyo category ya Song of the Summer na kuchukua kabisa hiyo tuzo. Sasa habari kwa sasa imeweza kuwa gumzo kubwa sana kwa nchini Marekani. Kama nilivyokuambia, vyanzo mbalimbali vya kihabari vikubwa wamekuwa wakiripoti na kuweza kuwa na reaction kubwa sana upande wa msanii Burna Boy, wengi wakiwa na mtem kama hajafurahishwa na ushindi wa Jack Harlow kupitia category. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mji.